بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نقول مستعينين بالله. وقال السفاريني: والحاصل أن مذهب أهل السلف ومحقق أهل السنة أن الله تعالى خلق قدرة العبد وإرادته وفعله، وأن العبد فاعل لفعله حقيقة ومحدث لفعله، والله سبحانه جعله فاعلا له محدثا له. قال تعالى: وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. فأثبت مشيئة العبد وأخبر أنها لا تكون إلا بمشيئة الله، وهذا صريح قول أهل السنة في إثبات مشيئة العبد وأنها لا تكون إلا بمشيئة الله. انتهى كلامه رحمه الله. ما زال الحديث متواصلا في الإيمان بالقضاء والقدر. Bado mazungumzo yanaendelea kwenye msingi wa sita ambao ni al-imanu bilqada'i wal qadar. Katika majlisi iliyopita, katika kueleza masala ya al-qada wal qadar, tulifikia kutaja makundi ambayo yameiacha njia ya sawa katika mlango huu, likiwemo kundi la al-Qadariyya ambao wao wanapinga Allah kuyatambua matendo ya mja isipokuwa pale mja atakapoyafanya, na kinyume chake ni kundi la Aljabriya, wao wanasema mwanadamu amenyimwa utashi, kila anachokifanya anakifanya kama vile ameshinikizwa, hana khiari wala hamiliki yake amri. Lakini tukaona Ahlus Sunna wal Jamaa msimamo wao ambao ndio msimamo wa sawa sawa, ndio msimamo sahihi, kwamba mja amepewa khiyar, amepewa mashia, amepewa utashi, lakini khiyari ya mja iko chini ya khiyari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhakaru fi dhalika adilla, wakataja dalili katika masala haya. Miongoni mwa hizo ni maneno ya Allah subhanahu, wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Tuliyasoma maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yakiwa yana maana hiyo, lakini leo tunaendelea na kuyadurusu maneno ya wanachuoni wengine, ikiwa tunaanza na Al-Allama As-Safarini. Qala walhasilu anna madhhab ahli salafi, na kwa mukhtasari kilichopo ni kwamba madhehebu ya wema waliotangulia wa muhaqiqi ahli sunna, na wale wenye kuhakiki mambo ya kitaalamu katika wanasunna, anna Allah ta'ala khalaqa qudrata al-abd, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia mja uwezo, wa iradatihi wa fi'lihi, au wa iradatahu wa fi'la, Allah akaumba utashi wa mja na yale matendo yanayofanywa na mja, yote yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-'abda fa'ilun li fi'lihi haqiqatan, na kwamba mja anapofanya kitu kweli inanasibishwa kwamba hiki kakifanya katika uhalisia, kwamba kafanya kweli, kafanya haqiqatan. Wa muhdithun li fi'lihi, na kwamba mja ndiye anayelianzisha lile jambo analotaka kulifanya. Wallahu subhanahu wa ta'ala ja'alahu fa'ilan lahu muhdithan lahu, na Allah subhanahu ndiye alimfanya huyo mja aweze kulifanya hilo jambo, kulianza hilo jambo. Qala ta'ala, wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, hamtaki katika kuyafanya yenu isipokuwa pale anapotaka Allah, Mola mlezi wa ulimwengu na walimwengu. Kwa hiyo mja ana yake matakwa, lakini matakwa ya mja yako chini ya utashi wa Allah. Fa athbata mashi'ata al-'abdi, Allah subhana katika aya hii akathibitisha utashi wa mja kwamba mja naye ana utashi. Wa akhbara annaha la takunu illa bi mashi'ati Allah, lakini Allah alichotueleza ni kwamba mja hakiwi kile anachokitaka isipokuwa Allah anapotaka.
Mja anataka yake kuyafanya, lakini hutokea kama Allah atataka hayo aliyoyataka mja yatokee. Qala wa hadha sarihu qawli ahli sunna fi ithbati mashi'ati al-'abd, na hii iko wazi katika kauli ya wanasunna kuthibitisha kwamba mja anayo matakwa, wa annaha la takunu illa bi mashi'ati llah, na kwamba matakwa ya mja hayatokei isipokuwa panapopita matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anachokizungumzia al-Allama Safarini ni kile kile wanachokiitakidi Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba mja ana mashia, lakini mashiatul abdi, mashia ya mja yako chini ya mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqulu, anasema mwanachuoni Al-Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, nami nasema inna mimma yuayidu hadha, hakika katika yale yanayounga mkono hoja hii na msimamo huu wa wanasunna, anna Allah a'ta al-insana aqla, ni kwamba tunatambua sote kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu akili, hili tunalikiri, wa qudratan, na amempa uwezo, wa ikhtiyaran, na amempa khiari ya kufanya jambo au kutokufanya. Na haya wala hayahitaji yani kwamba lazima wewe unamwamini Allah au unamwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Haya kila mmoja ana akili. Kwanza mwanadamu ana akili, naam ana akili. Hata asiye Muislamu anaamini kwamba sisi tuna akili wanadamu. Je, mwanadamu ana uwezo? Naam, kila mmoja anakiri kwamba mwanadamu ana uwezo. Je, ana khiari ya kufanya kitu au kutokufanya? Naam. Anaweza akasema nikitaka nitafanya, nisipotaka sifanyi, kwa sababu anaamini kwamba ana ikhtiyar. Qala wala yahtasibu fi'lahu lahu au alayhi illa idha tawaffarat fihi hadhihi alquwa, na wala mwanadamu hatohesabika kwamba alichokifanya kiwe kibaya au kizuri isipokuwa zitakapokusanyika hizi nguvu, awe na akili, uwezo na khiari. Kwa maana mtu akifanya kitu akiwa amekamilisha hizi sifa, kama ni baya alilolifanya tutamlaumu, alaysa kadhalika? Kwamba umefanya ukiwa na akili timamu, umefanya kwa khiari yako, kwa hiyo utalaumiwa, na kama ni zuri pia kushukuriwa utashukuriwa. Kwa hiyo tendo haliwi baya au zuri isipokuwa ikipatikana haya mambo, al-aqlu wal-qudra wal-ikhtiyar. Panapokosekana akili, ina maana huyu ni mwenda wazimu, akifanya jambo hachukuliwi, liwe baya liwe zuri, atahukumiwa kwamba huyu ni marfu'ul qalam, naqisu ahliyati al-ada. Kama ambavyo mtu hawezi kulazimishwa kufanya jambo ambalo haliwezi, hana kudra. Kama ambavyo ikitokea mtu amefanya jambo kwa kushinikizwa, huyu pia halaumiwi. Qala falmajnunu walma'tuh au almukrah la i'tibara lahu lima yasduru au la i'tibara lima yasduru minhum min alaqwali wal af'al. Mfano mwenda wazimu na mtu ambaye hamnazo au aliyekirihishwa na kushinikizwa kufanya jambo, la i'tibara lima yasduru minhum min alaqwali wal af'al, hawa hayazingatiwi yale ambayo yatatoka kwao, iwe ni kauli au ni matendo. Mwenda wazimu akikutukana na wewe ukimjibu, nyote mnahesabika kuwa ni vichaa. Alaysa kadhalika? Kwa nini? Wewe una akili, hukutakiwa kumjibu, huyu ni kichaa. Sasa kama wewe mwenye akili unafanana na huyu kichaa, nyinyi nyote mtakuwa vichaa. Kama ambavyo mtoto mdogo ambaye pia akili yake haijakomaa, kuna baadhi ya vitu anafanya watu hawamchukulii kwamba ni umri wake. Qala wala yuakhadhuna alaiha, wala hawachukuliwi kwa yale ambayo watayasema au watayafanya. Mimma yadullu, ikiwa hivi ndivyo ulivyo uhalisia, hii inaonyesha annahu laysa dhi mujbarin wala mustaqillin binafsihi, ni kwamba mwanadamu anafanya mambo si kwa kushinikizwa, kama ambavyo anafanya si kwa kujitegemea mwenyewe, yani kuna utashi. Kwa hiyo haya shekhe ameyazungumza ni kama vile kuturudisha katika mawazo ya kiakili, na kwamba sote tunaafikiana kwenye hivi vitu. Ambaye hana akili akifanya jambo hachukuliwi, aliyekirihishwa akifanya jambo kwa kule kukirihishwa hahukumiwi kwa mujibu wa lile jambo. Lakini mwenye akili yake timamu, mwenye khiari ya kuacha na kufanya, na mwenye uwezo, huyu akifanya kweli hili linamhusu.
Kama ni baya tutamwambia umekosea, na kama ni kuwajibishwa atawajibishwa, na kama ni zuri atashukuriwa na kusifiwa, na kama kulipwa naye pia atastahiki wake ujira. Haya yote yanaonyesha kwamba mwanadamu ana utashi pale ambapo atakuwa amekamilika katika sifa zake za kukalifishwa na sheria. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, maana yake ni kwamba anachokifanya mwanadamu kama ni kibaya, akilipwa kwa ubaya huo inda Allah, hakuna wa kulaumiwa isipokuwa nafsi yake. Kama ambavyo akifanya vizuri Allah akamlipa vizuri, basi na yeye anahusika katika huu uzuri. Huu ndio msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba mwanadamu ana utashi, lakini utashi wa mwanadamu uko chini ya utashi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, hakuna tena upenyo wa kuisingizia qadar, kama tulivyoeleza na kuashiria katika majlisi iliyotangulia. Na unapoisingizia qadar ni kama vile wewe hutaki kulipwa kwa lolote. Ukifanya baya uachwe hivyo hivyo, ukifanya zuri pia uachwe hivyo hivyo. Wa hadha ghairu ma'qul. Na mara nyingi qadari watu wanaifanya kuwa ni kivuli katika mambo ya dini, kwenye kuwajibika ndio wanakuwa wazito. Tufanye kheri fulani, Allah hajakadiria, lakini ukimleta katika maisha ya dunia ya kila siku, huku unamuona yuko tofauti kabisa. Kama sababu za kutafuta maisha atazifanya yeye mwenyewe, alaysa kadhalika, bila kuhamasishwa na mtu yoyote, kwa sababu anaamini nikikaa asili lazima nikachakarike, niingie katika asbab. Kwa nini usikae tu nyumbani ungoje riziki yako yanzilu minas samai ila baitik? Kwa sababu unajua kawaida natakiwa nifanye kitu fulani nikitarajia kupata kitu fulani. Ikiwa ni maisha ya kawaida tunaishi hivi, ina maana tukija katika masala ya ibadat vile vile tunatakiwa tuende hivyo hivyo. Usiweke kizingiti na hoja ya kwamba qadari qadari qadari, ili hali hakuna sehemu uliofunuliwa kuonyeshwa kwamba kesho utafanya hivi, kesho kutwa utafanya hivi. Kwa hiyo fanya yale ambayo ni katika asbab, palipobaki tawakkal kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Thamaratul imani bilqada'i wal qadar. Ikiwa tumeuelewa vizuri mlango wa qadha na qadar, kinachofuata ni matunda ya kuiamini qadha na qadar. Taban tumeeleza al-imanu bilqada'i wal qadar ni babun adhimun zallat fihi al-aqdam. Huu ni mlango adhim, watu wengi wameteleza, wakiwemo kina al-Qadariya na kina al-Jabriya, wakasimama katika mstari wa sawa sawa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo yule ambaye yuko katika mstari wa sawa kwenye mlango huu, ni matunda gani ambayo anayapata? Ni fadhila gani ambazo anazipata kwa kuamini kwake alqada wal qadar? Qala inna min a'zami thamarati al-imani bilqada'i wal qadar, hakika katika matunda makubwa ya kuiamini qada na qadar, sihhatu imani shakhsi bitakamuli arkanihi. Kwanza ni mtu kufikia katika usahihi wa iman, kwa kuwa nguzo za iman kwake zitakuwa zimekamilika. Nguzo za imani zile sita, ambayo ya kwanza al-imanu billah, ya mwisho al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi. Kwa yule anayeamini alqada wal qadar, maana yake nguzo za imani kwake zimekamilika. Qala lianna al-imana bidhalika min arkani al-imani as-sitta allati la yatahaqqaqu illa biha, kwa sababu kuamini qada na qadar ni katika nguzo za imani zile sita, nguzo ambazo imani ya mtu haitokamilika isipokuwa akiziamini nguzo zote hizo sita. Kwa hiyo akipunguza moja, imani yake pia imepungua, kama hatutosema haipo kabisa. Qala kama dalla ala dhalika alkitabu wassunna, kama ambavyo Qur'an na Sunna zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza, kupata ukamilifu wa imani. Qala wa min thamarati al-imani bilqada'i walqadari aidan, lakini katika matunda na faida za kuiamini qadar, qala tuma'ninatu alqalbi wartiyahuhu, ni moyo kupata utulivu na moyo kustarehe. Qala wa adamu alqalaqi fi hadhihi alhayati indama yata'arradu alinsanu limashaqi alhaya, na mtu kuto kupata wasiwasi katika haya maisha pale ambapo atakumbana na vikwazo vya maisha. Limadha? Qala lianna al'abda idha alama au idha alima anna ma yusibuhu fahuwa muqaddarun la budda minhu wala radda lah Kwa sababu mtu atakapojua kwamba lolote linalomsibu limepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala na halina budi kutokea wala hayupo wa kulizuia. Wastash'ara qawla ar-rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini vile vile akaitia maanani kauli ya Mtume, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak. Bwana Mtume anatueleza tambua kwamba lolote lililokukuta ilikuwa haiwezekani likukose, yani lazima likukute. Wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na lile ambalo limekukosa lilikuwa haliwezi kukusibu. Ikiwa mtu anayeamini haya na anayajua haya, fa innahu inda dhalika taskunu nafsuhu wa yatma'innu baluhu, nafsi yake itapata utulivu na akili yake itatuaa. Lolote linalokusibu unaamini kwamba huu ni mpango wa Allah, hii ni qadari ya Allah, wallahi utapata utulivu na tumaninatul qalb. Hutohangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji, hutohangaika kuwadhania wanaokuzunguka dhana mbaya, hutohangaika kumnyoshia mtu kidole kwamba laula fulan lam yusibni ma asabani, kama si fulani singekuwa hapa. Hapana, inawezekana hao wote ni asbab, lakini mwisho wa siku ma waqa'a waqa'a biqadari llahi wa qada'ihi, walaula dhalika lama waqa. Hata afanye fulani jambo fulani, kama Allah hajapanga haitokei. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiamini haya, moyo wako unaishi bardan wa salama, hupati tabu. Ukisibiwa na baya fasabrun jamil, ukisibiwa na zuri alhamdulillahi rabbil alamin. Ndio maana tunaambiwa maisha ya mu'min ni maisha yani ya ajabu, maisha mazuri mno. Akisibiwa na jambo zuri anamshukuru Allah, na shukrani hiyo inakuwa ni ibada. Akisibiwa na mtihani anavumilia na kusubiri, na hiyo subra inakuwa ni ibada. Limadha hadha kullu? Kwa sababu anaamini alqada'u walqadar. Akisibiwa na khairi anaamini kwamba Allah ndiye aliyepanga. Ijapokuwa mtihani mkubwa tulionao kwenye khairi huwa tunajitathmini sisi wenyewe kwamba hapa nimefikia kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Mimi msomi, mimi mjanja, mimi mchakarikaji. Na hili ndilo ambalo linatuangusha pabaya, kama lilivyomwangamiza Qarun, eh? Qala innama utituhu ala ilmin indi, ka Qarun kamoja tu. Allah anamwambia walam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Kulikuwa na watu, ni watu kweli wewe Qarun. Kwa hiyo natija baada ya kujisahau, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, akadidimizwa yeye na makazi yake. Watu wanaangalia hivi, fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min almuntasirin, hapakuwa na mtetezi wa kumtetea. Kwa hiyo Muislamu anapopata khairi hajipigi kifua kwamba mimi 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 mimi, na huu mimi ni kitu kibaya sana. Angalia ndani ya Qur'an, wale wote walikuwa mimi mimi mimi, mwisho wa siku waliangukia pua. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, mwisho wa siku eh? Nakala al-akhirati wal-ula. Allah akamtumbukiza kwenye bahari huko akamezwa. Zile ana zilipotea siku hiyo wakati anazama. Hakusema tena ana rabbukumul a'la, aiambie bahari. Hajaiambia bahari ana rabbuk. Alikumbuka kwamba yeye ni nyoka tu. Akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Sasa hivi kaitumia ana, lakini katika staili ya upole. Hata huyu Qarun ni hizo mimi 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 mimi, Waswahili wenyewe wanaita uswiswi. Uswiswi au usisi au umimi, sisi sisi sisi, mimi mimi. Wewe nani? Mimi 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 mimi. Ukishaona mtu ana hizi mimi mimi, hii mushkila. Kwa hiyo Waislamu tusiende huko. Unapokuwa na neema kumbuka kwamba hii inatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo ukisibiwa na mtihani unatoka pia kwa Allah. Allah ndiye aliandika hilo. Ila mara nyingi kwenye mitihani wale walioongozwa huwa wanakumbuka. Kwenye neema ndio wanaokumbuka ni wachache, illa man rahima rabbuka wa qalilum ma hum. Lidhalika qala Allah tabaraka wa ta'ala, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'a'in 'arid. Katika vitu ambavyo sisi pia tunashangaa, mtu ambaye anajulikana labda tajiri, umkute msikitini baada sala takriban robo saa anaomba tu.
Yule anaomba nini yule? Mbona hafanani yule? Si ana kila kitu. Lakini ukimkuta maskini nusu saa unasema huyu kweli anafanana. Kwamba katumia nusu saa kwenye dua, huyu kuna kitu anataka huyu. Sababu tushazoea kwamba unaponeemeshwa wewe unaona umemaliza mawasiliano na Mola wako, lakini unaposibiwa na mitihani ndio unarudi unanyenyekea, dua ndefu unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mmoja anamtania rafiki yake, wameswali pamoja, amekaa msikitini nje anamsubiri dakika 10 hatoki, dakika 20 hatoki. Mwisho alipotoka akamwambia, una nini? Mbona umeomba dua muda mrefu? Kwani umeua? Dua ndefu hiyo umeua? Si kawaida tu, kwani mpaka niue ndio niombe dua ndefu? Kwa hiyo katika hali zote mwanadamu anatakiwa atambue kwamba kilichomsibu ilikuwa lazima kimsibu, ambacho hakijamsibu ilikuwa hicho hakijaandikwa. Kama haya anayatambua, taskunu nafsuhu wa yatma'innu baluhu, atapata utulivu kwa kweli. Na huyu ndiye ambaye hawasimulii watu matatizo alionayo. Kuna mtu akisibiwa na kitu kidogo, yani dunia nzima itajua. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Utafikiri yani watu wengine wote hawana mitihani. Na hayupo ambaye hana mitihani. Hata yule unamuona anacho, naye kuna sehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala kambana. Qala bi khilafi man la yu'minu bil qada'i wal qadar, na hii ni tofauti, hii hali ya utulivu ni tofauti kwa yule ambaye haamini qada na qadar. Fa innahu ta'khudhuhu al-humum wal ahzanu wa yuz'ijuhu al-qalaq hatta yatabarram bil haya wa yuhawilu al-khalasa minha walau bil intihar. Yule ambaye haamini qada na qadar, huyu anachukuliwa na mawazo, huzuni, atasumbuliwa na wasiwasi mpaka maisha kwake yatakuwa magumu. Na inawezekana akafanya majaribio ya kujiondolea uhai, hata kama kwa kujinyonga au kujiua kwa namna yoyote, kama huwa mushahadun min kathrati alladhina yantahiruna firara min waqi'ihim wa tashauman limustaqbalihim, kama ambavyo hili tunaliona wako wengi wanaojinyonga wakikimbia uhalisia wa maisha yao walionayo, au kwa kuchelea mustakbali mbaya, kwamba hapa nilipofikia mimi sidhani kama huko mbele kuna mwangaza, bora niondoke duniani nikapumzike. Na sijui kama utaenda kupumzika. Liannahum la yu'minuna bilqada'i walqadar, kwa sababu wanayafanya yote haya kwa kuwa hawaamini qada wala hawaamini qadar. Fakana tasarrufuhum dhalika natijatan hatmiya lisu'i i'tiqadihim, kwa hiyo haya wanayoyafanya ni matokeo ya itikadi yao mbovu. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatufundisha Waislamu kwamba unapokuwa na matatizo usitamani kufa. Unapokuwa na matatizo usitamani kufa. Katika mafundisho ya maelekezo haya, usitamani kufa kwa sababu kuvumilia unaposibiwa na matatizo ni sehemu katika kuiamini qadari iliyopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala waqad qala Allah Ta'ala ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Hakuna chochote kitakachowasibu katika misiba, iwe katika ardhi hii, katika nafsi zenu, iwe ni ukame, kuondokewa na wale mnaowapenda, illa fi kitab, isipokuwa hiyo tayari liko katika maandishi. Min qabli an nabraha, kabla hatujaliumba hilo jambo, yani kabla hilo jambo halijatokea tayari limesha andikwa. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jepesi. Yani Allah kuyaandika yote hayo kabla hayajatokea ni mepesi, yani wala usione kwamba ni muhali. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kwa nini mnapewa hii habari kwamba kila kitu kimeshaandikwa? Ili msihuzunike kwa yale yaliyowapita, wala msifurahi furaha za kibri kwa yale mlionayo, sababu yote haya yameandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, na Allah hampendi kila mwenye majigambo anayejifakhiri. Fa akhbarana subhanahu annahu qaddara ma yajri min almasaib fi al-ardi wa fi an-nafs. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha kwamba kila kinachojiri katika misiba, iwe ni katika ardhi au katika nafsi zetu, fahuwa muqaddarun wa maktub, Kimekadiriwa na kimeshaandikwa. Qala la budda min wuqu'ihi, lazima kitokee hicho kitu. Mahma hawalna daf'ahu, tujaribu kukizuia tutakavyojaribu, lakini lazima kitatokea. Wallahu ghalibun ala amri, inna Allaha balighu amri, Allah lake lazima lifanyike. Thumma bayyana anna alhikmata min ikhbarihi lana bidhalik, lakini Allah akatueleza katika hii aya kwamba hikma ya yeye kutufunulia hayo, kutukhabarisha hayo, liajli an natma'inna tu, ili tupate utulivu. Fala najza' wala na'saf inda almasaib, pale tunaposibiwa na misiba tusipate faza, tusijute tukapitiliza. Wala nafraha inda husuli ni'ami farahan yunsina alawaqib au yunsina alawaqib, la vile vile wakati tumeneemeshwa tusifurahi furaha ambayo itafanya tusahau mwisho wetu. Bali alwajib alaina as-sabru inda almasaib, tunachotakiwa kufanya wajibu ni kuvumilia pale tunaposibiwa na matatizo. Corona amekuja huyu, maisha ya watu kiasi kikubwa yamebadilika, lakini kwa waumini ilikuwa tofauti kidogo. Pamoja na changamoto ambazo watu wamezipitia kwa namna moja au nyingine, lakini muumini anajua kwamba haya yote yameshapangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ilikuwa lazima yatokee. Ndio maana nasikia mmoja katika viongozi aliwahi kusema maneno ambayo ni ya sawa sawa kabisa kwamba corona yupo, tuendelee kuchukua tahadhari kama kawaida, lakini aliyeandikiwa kufa atakufa, wa kubaki atabaki. Hatuwezi kubaki sote wala hatuwezi kufa sote. Kwa hiyo hii ngoma haikimbiliki. Aliwahi kusema mmoja katika viongozi haya maneno katika kuwatoa watu hofu, lakini kuwatia motisha waendelee na maisha yao ya kawaida, pamoja na kuchukua tahadhari zile za kawaida zilizopo ndani ya uwezo wao. Na hii ni haki, hii ni sahihi. Kwa hiyo almuslim anaposibiwa na masaib yasbir wala yajza, wala hapati faza akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, akapatwa na mihemko ambayo inamtoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa adamu al-yasi min rauhillah, lakini kingine mu'min hakati tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwa na shida utakavyokuwa, usikate tamaa ukaona kwamba kwa hapa nilipofikia Allah hawezi kuninyoshea mkono. La, la, bali kila mtihani unapokuwa mzito, imani yako juu ya nusra ya Allah pia inatakiwa kuwa zito, kwamba Allah ataninusuru walau baada hin, maadamu anta ala alhaq. Mitihani ikusibu itakavyokusibu, nusra ya Allah inakuja walau baada ya muda, lakini nusra ya Allah itakuja. Kwa hiyo usikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna waja Allah aliwatahini tena mitihani ya muda mrefu kweli kweli, sio miezi mitatu minne mitano, mitihani ya muda, lakini hawakukata tamaa. Na mfano mzuri ni Nabiyullah Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salat wa atamu taslim. Nabiyullah Yaqub alimpoteza mwanawe Yusuf alayhi salam akiwa bado mdogo, kijana yani. Anakuja kukutana naye ameshakuwa barabara, mtu mzima. Lakini kipindi chote hicho cha zaidi ya miaka 30, inafika wakati anatamka kuwaambia wanawe, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhi wala tayasu min rauhillah. Muda mrefu, wanangu, nendeni fuatilieni kwa umakini habari za Yusuf. Yusuf alipotea zamani, lakini bado anamtaja kwa sababu anaamini Yusuf atakuwa yupo hai, na naamini iko siku Allah atanikutanisha mimi na mwanangu Yusuf. Lakini akamwambia msikate tamaa na rahma za Allah, msikate tamaa na rahma za Allah, kwani hawakati tamaa na rahma za Allah isipokuwa makafiri. Kafiri akitingwa ndo inafika wakati anafanya maamuzi ya ajabu, anaweza kujiua hata kwa mkono wake, kwamba hapa nilipofikia maisha tena mimi hayanihusu, wacha nisogee mbele hatua moja. Lakini Muislam la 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 la. Wa adamu al-ya'si min rauhillahi, na kutokata tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa shukru inda ar-rakhai, lakini vile vile tunatakiwa tuwe na shukrani wakati wa neema. Allah anapotuneemesha tusimsahau Allah subhanahu wa ta'ala.
Yani mwanadamu jinsi alivyokuwa mkaidi, sijui huwa anasibiwa na upepo gani yani. Akiwa hana anakuwa mpole, ngoja apate, mtamsahau kabisa. Mtu anakuwa sie, yani sie kabisa. Ndio Waswahili wanasema pata utajiri watu wajue tabia yako. Ni utajiri au umaskini? Eh? Napata umaskini wajue rafiki zako, eh? Na ile habari aliyotusimulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni mfano mzuri yani kwa wale watu watatu ambao walikuwa hamna kitu. Mwingine hana nywele, mwingine kipofu, mwingine ana maradhi hayo katika viungo. Allah akawaneemesha, akawaondolea haya maradhi walionayo na akawapa mali. Wanafuatwa mmoja mmoja, wanapinga kabisa kwamba mimi sijawahi kuwa sina nywele wala sikumbuki. Unaona kitu iliyonyoka hii, sijawahi kuwa kihara. Na hii mali mimi nimerisi kwa wazee wangu. Sisi ni familia ambayo tuna historia hapa mjini. Uliza kote watakwambia. Hatujawahi kuishi maskini. Wewe si juzi tu ulikuwa huna kitu, hamna, wewe umechanganya picha. Inawezekana ni mtu mwingine mnafanana. Basi kama sio wewe, Allah akurudishe kule kule ulikokuwa mwanzo. Kweli akarudi. Yaani angalia binadamu alivyokuwa mkaidi. Kafuatwa na mtu anaombwa mbuzi huyu, ngamia huyu, ng'ombe huyu, anajitia hamnazo kabisa. Pambaneni bana, watu wenzenu tumepambana. Haiwezekani sisi tukapata tabu, nyinyi mle kiwepesi tu hivi, eh? Umepata tabu gani wewe akhi? Allah kakufungulia tu riziki. Kaje mwanamume inamalizika siku hujapata hata 5,000 hela ya chakula, unakuja kutuomba wanaume wenzako. Mimi nikupe hela wewe utanisaidia nini? Watu wanakuwa na maneno ya ajabu ajabu. Kumbuka ya akhi, juzi tu hapa wewe ulikuwa hamna kitu, Allah amekufungulia. Kwa hiyo washukuru inda raha, tuwe na shukrani pale ambapo Allah anatuneemesha. Na wallahi huu ni mlango yani ambao kidogo unahitajia sana kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu inawezekana wewe umebadilika lakini hujijui. Unaona kawaida tu. Wale waliokuwa wamekuzunguka kabla ndo wanaona mbona huyu siye? Mbona alikuwa mtu wa watu huyu, sasa hivi karogwa na nani? Lakini wewe mwenyewe unaona fiti tu. Mimi nashangaa bana, watu wanashangaa. Sijui wanataka niishije. Unajiona huko perfect. Kwa inawezekana kweli wenye mitihani hii hawajui kwamba wanachemsha. Wale wanaowatazama ndo wanaona fulani 1 2 3 4 5. Kwa hiyo Allah atuongoze. Inawezekana sisi leo tunasema, kesho na kesho kutwa Allah akatufa mitihani tukawa watu wengine kabisa. Sheikh, nakupigia simu wala hutaki kupokea. Na mwanzo wewe ulikuwa ndo unanitafuta. Sasa hivi nakutafuta mimi, you have no time to pick up my phone. Mtihani huu. Mfano si ndio jini lako? Qala wa shukru inda ar-raha. Qala wa adamu al-amn min makri Allah, na kuto kujiaminisha na vitimbi vya Allah. Usifike wakati ukajiachia wewe Allah hakuoni, hapana. Wanakunu murtabitina billahi fil halataini, na katika hali zote mbili, tukiwa na neema, tukiwa na dhiki, tusivunje mahusiano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shekhe kayasema yote haya ikiwa ni sehemu katika thamaratul iman, kwamba mwenye iman bilqada'i wal qadar anapata utulivu katika hali yoyote aliyonayo, basi anajua anakabiliana nayo vipi. Akiwa katika neema anajua nini natakiwa nifanye, na akiwa katika nakma na majanga pia anajua nini natakiwa nifanye. Qala Ikrima rahimahullah, laysa ahadun illa wa huwa yafrahu wa yahzan, walakin ij'alu al-faraha shukra wal-huzna sabra. Hakuna mtu yoyote isipokuwa anapitia hivi vipindi vya furaha na vya huzuni, vya kupata na vya kukosa, vya jua na mvua. Hivyo vipindi vinapita, lakini kinachotakiwa anasema ij'alu al-faraha shukra. Mnapopita kwenye vipindi vya furaha basi muwe na shukrani. Allah anapowaneemesha mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile neema aliyowaneemesha. Walhuzna sabra, lakini mnapopitia kwenye vipindi vya huzuni na mitihani basi muwe na subra, muwe na uvumilivu. Qala walaysa ma'na hadha anna al-'abda la yattakhidhu al-asbab al-waqiya min ash-sharri Waljaliba lilkhairi, wala hii haina maana kwamba eti mja sasa asifanye zile sababu za kumkinga na shari kibinadamu au sababu zitakazomletea khairi, haina hiyo maana. Wa inma yattakilu ala alqada'i walqadar, sasa akawa anaitegemea qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama yadhunnu ba'd aljuhal, kama wanavyodhani baadhi ya wajinga kwamba Allah si ashapanga kila kitu, eh? Sasa mimi tabu hizi za nini tena? Wewe unasubiri tu qadari itokee, utakufa njaa ustaz. Kwa hiyo lazima asbabu zifanyike. Ndio maana kuna maneno ya wanachuoni matamu sana yanasema, at-tawakkulu ala Allah duna al-akhdhi bil asbabi naqsun fi at-tauhid. Kumtegemea Allah bila ya kufanya asbabu za kimaisha za kufanikiwa, huu ni upungufu wa tauhidi. Kumtegemea Allah pasi na kufanya asbabu za kisheria zinazokubalika za kimazingira, huu ni ushiriki, ni upungufu katika tauhid. Wewe humwamini Allah haki ya kumwamini, humchi Allah haki ya kumcha. Allahumma inni as'aluka dhurriyatan salihah, hata mke huna, hata posa, yani hujawahi kupeleka sehemu tuseme umekataliwa, alafu unaomba kizazi chema, kitakuja muda gani? Una mpango wa kuoa? Sheikh, sina mpango wa kuoa, lakini Allah anafanya mambo yake bana bila ya sababu. Wewe utakuwa unamtania Allah. Fanya yale aliyokuwekea kibinadamu, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu ndio uhalisia wa maisha. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kana muayyadan min Allah, lakini pamoja na hivyo alifanya sababu zote. Allah alishamwahidi kumlinda, kumnusuru, kumtetea, lakini hakuna kitu ambacho alikuwa anakifanya kizembezembe tu. Unapangwa mpango na mkakati madhubuti, alafu watu wanatawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu vyote alivyokuwa anafanya, masha Allah. Bwana Mtume alikuwa ni mratibu mzuri, msimamizi mzuri wa mambo, na hata wasiokuwa Waislamu wanalikiri hili, wanaamini kwamba Bwana Mtume alikuwa ni mwanasiasa hodari, na siasa maana yake kusimamia pamoja na kuendesha mambo, ndiyo maana ya siasa. Siasa sio propaganda, kudanganya watu, kuhadaa watu. Ijapokuwa sasa hivi ukisema siasa maana yake uongo, siasa hadaa, siasa utapeli, si amwacheni mwanasiasa huyo. Lakini maana halisi ya siasa ni uongozi ulio makini, ulio madhubuti. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu wanakiri kwamba Bwana Mtume alikuwa ni mtu ambaye mambo yake yanakwenda vizuri, anapanga mikakati vilivyo, na kuna mifano mingi sana. Ukiangalia maisha yake ya kawaida, Masha Allah, safari zake mbalimbali za kivita pamoja na safari ya hijra, mpangilio unakuwepo. Watu wakishafika katika uwanja wa vita, jinsi jeshi linavyopangwa, unaona hapa kweli kuna mkakati. Watu wanachukua silaha, hawajawahi kwenda kwenye vita hawana silaha. Sema tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atafanya miujiza, mikono itabadilika kuwa mapanga. Wanachukua mapanga ustaz. Muangalie Mtume alipotoka Makka kwenda Madina. Yani hii rihla ina masomo mengi sana yanayoonyesha kaifa kana tanzimuhu wa takhtituhu, yani plani alizokuwa na plani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa za ajabu, yani mpaka wanahistoria wanashangaa. Makka hapa, Madina hapa. Niwape tu mfano wa kawaida. Makka hapa, Madina hapa. Anayetaka kusafiri ina maana atakuja direct. Alaysa kadhalika? Mazoea, kwa sababu ndio njia rahisi. Lakini Bwana Mtume kwa kuwa safari yake haikuwa salama, hakufanya hivyo. Alitoka akaenda hivi. Kaikataa kwanza Madina. Anakwenda sehemu ambayo sipo. Alafu huku akapita njia ya mbali. Kwa hiyo alivyoikataa akajificha kwenye pango. Wale jamaa wakatafuta mtu ambaye ana ilmu alqiyafa, ilmu tatabbu'i al-athar, elimu za kufuatia athari kwamba huyu kapita hapa alafu hii nyayo ndo huyu huyu, mpaka wakafika kwenye lile pango. Pamoja na kuwa njia imepindishwa, lakini wakereketwa walipambana mpaka wakafika. Kwa hiyo hii Bwana Mtume kuwachanganya kwenye njia, tayari huu ni mpango, hakwenda kizembe. Pamoja na kuwa Allah amemwahidi atamnusuru, lakini alifanya zile asbabu za kibinadamu.
Tayib, kwenye hili pango alikaa siku ngapi? Siku tatu. Why? Kuna sababu. Hata katika mambo ya kiusalama hivi sasa, mtu anayetafutwa huwa hakai sehemu moja zaidi ya siku tatu. Sawa sawa, hakai hiyo sehemu, sababu ni moja kati ya mawili, au anachelea jambo moja kubwa. Ukikaa sehemu moja kipindi kirefu, inawezekana watu wakajua kwamba uko ile sehemu kwa sababu moja au sababu nyingine. Kwa hiyo Bwana Mtume hakukaa zaidi ya siku tatu isije ikagundulika kwamba kajificha sehemu fulani, na hakutoka chini ya siku tatu, sababu hizi siku tatu ilikuwa ni kipindi ambacho jamaa wanamuri sana wa kumtafuta. Siku ya kwanza walimsaka vya kutosha, siku ya pili na siku ya tatu. Kwa hiyo hakutoka siku ya kwanza, hakutoka siku ya pili wala siku ya tatu. Ingetoka kwenye hizi siku tatu za awali, inawezekana ingetiwa mikononi, na ingeendelea kubaki zaidi ya hapo, inawezekana ingejulikana kwamba yuko sehemu fulani. Lakini haikuishia hapo. Kuna kamati maalum iliundwa ya wachunga mbuzi. Kazi yao ilikuwa kupoteza zile athari, kwa sababu kulikuwa na mtu alikuwa analeta chakula. Sawa sawa, hizi siku tatu palikuwa na mtu analeta chakula. Huyu wa chakula akienda, kuna wachunga mbuzi wanakuja, wanapita mle mle, wanapotezea zile alama. Akirudi na wao jioni, wanarudi na ukuku. Kwa hiyo za asubuhi wanazifuta, za jioni pia wanazifuta. Mpango madhubuti. Akili ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini huku nyuma pia, ili asilete taharuki, kuna mtu alimwacha juu ya kitanda. Jamaa wakichungulia wanaona kuna mtu yuko juu ya kitanda, kumbe Bwana Mtume yuko mbali. Kwa nini kayafanya yote haya na yeye Allah anamlinda? Maana lazima asbabu zifanyike. Rudi sasa katika da'wa yake hapa Makka, ambayo ilikuwa na dhiki, ilikuwa na tabu. Kuna mambo mingi kayafanya, ikiwemo kuambia masahaba wahamie Habasha, lakini kufanya da'wa yake kwa siri. Sasa kwa nini apate tabu zote hizi? Yeye si ni mtume wa Allah, yeye si yuko kwenye haki, lakini zile asbabu anatufundisha kwamba kuna vitu hata kibinadamu unatakiwa ufanye asbabu kuliko baki unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ndilo linalotakiwa kwa Muislamu. Qala walaysa ma'na hadha anna al-'abda la yattakhidhu al-asbab al-waqiyata min ash-sharri wal-jalibata lil-khair wa innama yattakilu 'ala al-qada'i wal-qadar kama yadhunnu ba'd al-juhal. La, qala hadha min akbar al-ghalati wal-jahl. Huu ni katika ujinga mkubwa na ukosaji mkubwa kuacha kufanya sababu eti unamtegemea Allah. La, fa inna Allah amarna biittikhadhi al-asbab, Allah ametuamrisha tufanye asbab. Wanahana ani takasuli wal ihmal, na Allah ametukataza uvivu na uzembe na kupuuzia. Walakin idha ittakhadhna sabab, lakini tunapofanya sababu, wa hasala lana aksu almatlub, likatokea jambo tofauti na vile tulivyokuwa tunatarajia, fa alaina alla najza, hapo pia tunatakiwa tusipate fazaa, lianna hadha huwa alqada'u almuqaddar, kwa sababu hili ndio jambo lilokuwa limepangiliwa. Walau qudira ghayruhu lakan, na leo ingelikuwa Allah kapanga jingine, hilo jingine lingetokea. Kwa hiyo fanya asbab, an-natija biyadillah. Ikitokea kama vile unavyotarajia alhamdulillah, ikitokea tofauti qaddara Allahu wa ma shaa faal. Kwa hiyo Muislamu hupati pressure, kila natija tayari una majibu yake, kwamba fanya hii hisabu, ikitokea hivi fanya hivi, ikitokea hivi fanya hivi, khalas. Leo Muislamu anayefanya biashara akipata hasara inamuuma kama alivyo binadamu, Lakini mwisho wa siku hakati tamaa, anasonga mbele kwa sababu anaamini Allah alishapanga hivi. Akipata faida alhamdulillah, ndio matarajio. Lakini asiyekuwa Muislamu huenda anapopata hasara akachanganyikiwa, kwa sababu hata ukiangalia asli ya mali yenyewe, mali ya mkopo, alafu mkopo wa riba. Kuna jamaa alishajitundika akakopa milioni 30.
Angalia alivyokuwa kauzu, milioni 20 akanunua gari ya kutembelea. Milioni 10 akaagiza mzigo na ule mzigo akapigwa pia. Ile gari ikawa chungu, haitembeleki. Maana ilikuwa matarajio mzunguko ile milioni 10 katika biashara ndio atarudisha polepole. Sasa biashara haipo na gari haiuziki tena. Maana inawezekana gari leo ukanunua milioni 10, kesho ataka kuiuza hata 8 haiuziki. Ishahama hii. Amba mzee kama kuna 5 hapo utachukua. Na binadamu walivyokuwa na roho ngumu wakishajua una shida wanavyokulalia. Jamani, nimechukua hii milioni 20, mzee tuna 3 tu hapa. Kama haifai wewe nenda tu. Wanajua utakuja. Kwa hiyo mtu aina hii panapotokea kitu tofauti lazima apate pressure. Kwa nini? Kwa sababu msingi alioanza nao sio msingi sahihi. Lakini Muislamu kwa kuwa msingi wake ni msingi madhubuti, hata inapotokea ajali huko mbele basi yeye hapati fadhaa. Walihadha yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ndio maana bwana mtume anasema ihris ala ma yanfauka wasta'in billah wala tajza'an. Kile kilicho na manufaa na wewe kilinde, lakini mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wasta'in billah, sio tu utegemee nguvu zako, elimu yako, ujuzi wako, maarifa yako, la. Jambo fulani si lina msaada na wewe, biashara yako hii si kuna faida unapata, basi usifanye uzembe katika hii biashara, na mtake Allah msaada akujalie ufanikiwe katika hiki unachokifanya. Hii hadithi imekusanya vyote vyenye manufaa fi duniana wa ukhrana, viwe vya kidunia au viwe vya akhira. Yani khairi yoyote ambayo inakunufaisha dinan wa dunya, ihris alayhi, ilinde hiyo khairi, alafu muombe Allah akusaidie kwenye kubaki. Kama ni biashara, Allah akupe uwezo uendelee kudumu. Kama ni ibada pia Allah akupe thabati. Lidhalika naqra fi surati al-Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Al-isti'ana ni ibada ambayo inaingia kwenye iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu, ibada zote iyyaka na'budu, lakini al-isti'ana imepewa takhsis wa iyyaka nasta'in kwa sababu kila ibada inahitajia isti'ana. As-sala yenyewe inahitajia isti'ana. Ili uweze kutoa sadaqa, ista'in billah, Allah akupe uwezo na taufiki ya kufanya hilo jambo. Ihris ala ma yanfauka wasta'in billahi wala tajza'an wa in asabaka shay'un fala taqul, law tasibiwa na jambo usiseme, yani jambo ambalo ni tofauti na matarajio usiseme law anni fa'altu kadha la kana kadha wa kadha, ningefanya hivi ingekuwa hivi. Walakin qul qadarullahi au qaddara Allahu wama sha'a fa'al, huu ndio mpango wa Allah na atakacho Allah hufanya. Fa inna law, hakika lau za aina hii taftahu amala shaitan, zinafungua amali ya shaitani. Yani shaitani ataendelea kugeuza kugeuza, mwisho wa siku utamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa ala al-abdi ma hadha, na juu ya mja pamoja na haya yote, an yuhasiba nafsahu wa yusahiha akhta'a, aifanyie tathmini nafsi yake na arekebishe makosa yake. Fa innahu la yusibuhu shay'un illa bisababi dhunubi, kwani tukija katika uhalisia mwingine hakuna ambalo linamsibu mwanadamu isipokuwa ni chumo ya madhambi yake. Qala ta'ala wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Pamoja na kuwa unaposibiwa na msiba unatakiwa kuwa na subra, lakini iwe ni fursa nyingine ya kujitathmini, nimemkosea nini Allah? Hebu nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nimtake msamaha na maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda wewe kuna sehemu umeharibu. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum, na kitakachowasibu katika msiba basi ni kwa sababu ya chumo za mikono yenu. Qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Jamani, imekuwaje? Nyinyi wenyewe ndio mliosababisha. Wanajiuliza katika vita vya Uhud, mbona tumegaragazwa namna hii? Shida nini? Shida nyinyi mmeshuka kule juu na Mtume alishawaambia msishuke. Qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum, jawabu mnalo. Kwa hiyo ule msiba uliowasibu wakawa wanatafuta mbaya wao, wakaambiwa ni nyinyi wenyewe. Qala min thamarati al-imani bilqada'i wal-qadar, lakini vile vile katika matunda ya kuiamini qada na qadar, athabatu inda muwajahati al-azamat, ni kuwa Thabit pale unapokumbana na changamoto. Mawimbi ya changamoto yanakupeleka kulia kushoto, lakini wewe unakuwa madhubuti. Kweli una njaa, lakini unaizuia nafsi yako kuchukua mkopo wa riba. Una shida, lakini unasema hapa hendi mtu kwa mganga wa kienyeji hapa. Na hilo lataka moyo, lakini ni natija ya kuiamini alqada wal qadar, kwamba nishapewa mtihani huu, inawezekana kuna sehemu nilikosea, mwataka niendelee kukosea tena? Hapana. Kwa hiyo unakuwa na thabati. Qala wastiqbalu mashaqi alhayati biqalbin thabitin wa yaqinin sadiqin la tuzalziluhu alahdath wa la tahuzzuhu ala'asir. Na unatakiwa uyakabili matatizo ya kimaisha kwa moyo thabit na yaqini ya kweli ambayo haitingishwi na matukio wala haiumbishwi na vimbunga. Liannahu ya'lamu anna hadhihi alhayata dara ibtila'in wa imtihan wa taqallub, kwa sababu mwanadamu Muislamu anajua kwamba haya maisha, makazi haya duniani, mitihani hapa ipo na mambo yanabadilika. Kama qala ta'ala, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwa sababu madamu wewe uko katika makazi ya dunia, basi mitihani utake usitake inakuhusu. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, haiwezekani. Ukija na madai lazima utahiniwe, uonekane ni mkweli katika madai yako au la. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, nyinyi kwa nini mwachwe? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah atawadhihirisha wa kweli kina nani na waongo kina nani. Kwa hiyo mitihani lazima, na mtu ukishatahiniwa kwa baya au kwa zuri, ndio utajulikana kwamba ala, mbona tulikuwa tumuona safi, kumbe ndo alivyo. Ndio huyo sasa. Mtihani umempiga msasa akaonekana katika uhalisia wake na tabia zake halisi. Kwa hiyo mitihani ipo, lakini Muislamu unatakiwa uipokee kwa uthabiti. Waqala ta'ala, walanabluwannakum, tutakutieni katika misukosuko na mitihani, tena kwa kila aina ya mkazo, billami wan nuni almushaddada, walanabluwannakum, kwa hakika tutakutieni kwenye mitihani. Jamani, taarifa hii mnapewa mapema. Hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum, mpaka tuwatambue, kwa maana tuwadhihirishe wapambanaji miongoni mwenu na wale wenye subra wanaposibiwa na mambo. Kama jara ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala sahabatihi min almihani washadaid, kama ilivyotokea kwa mtume na masahaba zake, mitihani na mambo magumu magumu yaliwasibu mtume na masahaba zake, walisibiwa na mitihani. Lakinnahum wajahuha bil imani sadiqi wal azmi thabiti, lakini hiyo mitihani walikabiliana nayo kwa imani ya kweli na azma thabiti. Hatta jtazuha binajahin bahirin, mpaka wakaivuka kwa ufaulu mkubwa. Wama dhaka, na hayo yote hayakutokea kufaulu kwao illa liimanihim biqada'i llahi wa qadarihi, isipokuwa kwa kuiamini qadaa ya Allah na qadari yake, wastisharihim liqaulihi ta'ala, na kule kuihisi na kuiishi kauli ya Allah, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Sema hakuna litakalotusibu isipokuwa lile tuliloandikiwa na Allah, yeye ndiye mtetezi wetu mwenye kutunusuru. Hivyo waumini wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inatakuwa kuwa shiari yako Muislamu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Misiba kiuhalisia inauma, kwa hiyo inahitajia stamina kweli kweli ili uweze kujidhibiti na kujizuia, lakini kikubwa ni kuamini alqada wal qadar, kwa sababu mwisho wa siku wewe umeshasibiwa na misiba mingi, huzuni yako hii imebadilisha nini? Yani ulishafiwa na mama yako ukalia sana, alirudi kuwa hai kwa machozi yako? La. Ndio maana Sheikh Abdurrahman Al-Arifi kuna kile kitabu ameandika, Istamti' bihayatika, enjoy your life. Istamti' amekiandika kisasa sana, na anasema hii ni experience ya miaka zaidi ya 20 Katika maisha yangu. Na nafikiri Aidh al-Qarni na yeye ameandika La Tahzan, usihuzunike. Hivi vitabu vimefasiriwa katika lugha mbalimbali. Kiswahili tu ndio sijui kama vimefasiriwa, lakini lugha nyingi hivi vitabu vimefasiriwa. Kwa yule ambaye ana stress mawazo ajaribu kupata hivi vitabu, huenda vikawa ni dawa itakayomnufaisha. La Tahzan au Istamti' bihayatik. Hawa mabwana wanasema katika vitu ambavyo vitakuongezea shida katika maisha ni kuikabili shida kwa shida. Yaani wewe tayari una shida alafu unajitia katika shida nyingine. Shida huwa haiondolewi kwa shida. Anasema unaposibiwa na matatizo kweli yanauma, lakini huzuni yako ile shawahi kubadilisha uhalisia. Umefeli katika mtihani ukabaki na majonzi mwaka mzima. Mwaka ukishamalizika ukienda kuangalia ile result sheet utakuta kwamba kuna mabadiliko. 50 itabaki kuwa 50 chini ya 100, 20 itabaki kuwa 20. Sasa kwa nini unajishughulisha na vitu ambavyo haviwezi kubadilisha chochote katika maisha yako? Tayari umeshateleza, angalia namna nyingine, tafuta njia ya kupita. Kujihuzunisha ni kujirudisha nyuma, lianna alhuzna la yughayyiru min alwaqi'i shay'an, sababu huzuni haibadilishi chochote katika uhalisia. Haina maana kujitia ukauzu, la, wewe ni binadamu, unaposibiwa na mambo utahuzunika, lakini kila kitu kiwe kwa kiasi chake, usipitilize, sababu huzuni hii haitobadilisha chochote katika maisha. Akatoa hiyo mifano, labda umefiwa na mwanao ulihuzunika sana, amekuwa hai? La. Umefiwa na mtu wako wa karibu ulihuzunika sana, amerudi tena duniani? Hapana. Sasa kwa nini hujifunzi katika haya mambo ambayo yalikufanya uhuzunike alafu hayakuleta mabadiliko katika maisha yako? Yaumuka yaumuk, siku yako ni hiyo hiyo ulionayo. Usibebe mawazo ya kesho. Kesho hujui inakuhusu ama haikuhusu. Kwa hiyo ni vitabu ambavyo Masha Allah vya kisasa na ni vizuri katika kutoa baadhi ya mawazo ambayo si ya msingi katika maisha yako ya kila siku. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Qala wa min thamarati al-imani bil qada'i wal qadar, lakini vile vile katika matunda ya kuiamini al-qada'u wal qadar, qala tahwilu al-mihan ila minah wal masaib ila ujar au ila ajr, ni kuibadilisha ile mitihani kuwa ni fursa na misiba kuwa ni ujira. Ndani ya tabu tengeneza faraja, au ndani ya dhiki tengeneza faraja, na kwenye msiba vuna malipo. Kwa maana gani? Muislamu anapotahiniwa anafanya ule mtihani ni fursa ya kutafuta faraja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo ni njia sahihi. Kwa maana kwenye mitihani anavumilia na anakuwa na subra, subra ambayo kama si huu mtihani asingekuwa nayo. Kwa hiyo ule mtihani unakuwa ni sababu ya yeye kupata kheri nyingine kwa njia hiyo, kama qala ta'ala, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shay'in alim. Hakuna msiba utakaomsibu mtu isipokuwa kwa idhni ya Allah na amri yake, na atakayemwamini Allah, Allah huupa hidayah moyo wake. Wa man yu'min billah, akaamini kwamba ma asabana lam yakun liyukhtiana, yahdi qalbah, Allah anampa hidayah, akayafanya yaliyo mema, ikawa ni sababu ya kupata malipo mazuri katika hicho kipindi. Wallahu bikulli shay'in alim. Qala Alqama, anasema alimamu Alqama katika kutuongezea nyama kwenye maana ya hii aya, huwa ar-rajulu, aliyekusudiwa hapa ni mtu ambaye tusibuhu almusiba, anasibiwa na msiba, fayalamu annaha min indillah fayarda wa yaslam, akatambua kwamba huu ni mpango wa Allah, akaridhia na akasalimu amri. Wa maana al-ayati al-karima, na maana zaidi ya aya hii, anna au man asabathu musiba, yoyote ambaye atasibiwa na msiba, fa'alima annaha min qadari llahi fasabar wahtasab wastaslama liqada'i llah hada Allahu qalbahu wa 'awwadahu amma fatahu min ad-dunya hudan fi qalbihi wa yaqinan sadiqa.
Ni kwamba yoyote ambaye atasibiwa na msiba akaamini kwamba hii ni qadari ya Allah, akawa na subra, akatarajia malipo, akasalimu amri kwa qadari ya Allah, Allah huongoza moyo wake na akampa mbadala kwa kile ambacho anakikosa katika dunia, akampa uongofu katika moyo wake na yaqini ya ukweli. Waqad yakhlufu Allahu alayhi ma kana akhadha minhu au khayran minhu, na Allah huenda akampa mbadala wa kile alichokichukua au bora kuliko kile alichokichukua. Wa hadha fi nuzuli almasaib allati hiya min qada'i Allahi wa qadarihi, na hii ni katika yale masaib na misiba ambayo ni kwa qadari ya Allah moja kwa moja, la dakhala lilabdi fi ijadiha, ambapo mja hajashiriki katika kupatikana hiyo misiba, illa min nahiyatin annahu tasabbaba fi nuzuliha bihi haythu qassara fi haqqi Allahi alayhi bi fi'li amrihi wa tarki nahyi, isipokuwa katika upande ambao amesababisha, kwa maana ameacha kutekeleza amri za Allah au amefanya yale ambayo alikatazwa kuyafanya. Fa alayhi, hivyo basi ni juu ya mu'min an yu'mina bi qada'i Allahi wa qadari wa yusahiha khata'ahu alladhi usiba bisababihi. Mu'min aamini qada na qadar, lakini hapo hapo atakapobaini kwamba kuna sehemu kateleza ajirekebishe na arudi katika njia ya sawa. Wa ba'dhu an-nas yukhti'una khata'an fahisha indama yahtajuna bilqada'i walqadar ala fi'lihim lilmaasi wa tarkihim lilwajibat, lakini wapo baadhi ya watu ambao wanakosea makosa makubwa pale wanapotumia hoja ya qadar juu ya kufanya maasi na kuacha mambo ya wajibu. Wayaqulun, na wenyewe eti wanasema hadha muqaddarun alaina, hivi ndivyo tulivyopangiwa na Allah. Kwa nini wewe hutaki kuswali? Allah hajapanga. Kwa nini wazini? Ndivyo nilivyoandikiwa mbele ya Allah. Wala yatubuna min dhunubihim, wala hawatubii kwa madhambi wanayoyafanya kwa hoja kwamba ndiyo qadari ya Allah. Kwa ni kama vile wewe ushamaliza hii movie ya maisha yako kwamba pia Allah kanipangia kuingia motoni, si ndio? Uswali Allah kapanga, kunywa pombe Allah kapanga, na jumlisha hii jumlisha hii is equal moto. Kwa hiyo ushajimalizia hisabu kwamba mimi mwisho wa siku motoni, na hakuna ambaye anaweza akajimalizia hivyo. Kama qala almushrikuna, na hii hoja ni kama vile walivyosema washirikina, lau shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala haramna min shay, lau Allah ingetaka sisi tusingekuwa washirikina, wala wazazi wetu pia wasingekuwa washirikina, wala tusingeharamisha chochote. Kuna baadhi ya wanyama wameharamisha kuwatumia saiba, wasila, ham na wengine bahira. Qala fahadha fahmun sayyi lilqada walqadar, huu ni ufahamu mbaya katika kuiamini qadar, liannahu la yuhtaju bihima ala fi'li almaasi walmasaib, kwa sababu qadari na qada hazitumiki kama hoja katika kufanya maasi. Wa inma yuhtaju bihima ala nuzuli almasaib, qada na qadar hutumika hoja pale mtu anaposibiwa na misiba. Kuna janga limetokea katika biashara yangu, qadari ya Allah. Nimefiwa na wangu wa karibu, qadari ya Allah. Nimelima lakini hamna kitu, qadari ya Allah. Haya ni masaib, sio maasi. Qala falihtijaju bihima ala fi'li almaasi qabihun, kutumia hoja ya qadari katika kuyahalalisha maasi ni jambo baya. Liannahu tarkun litauba, sababu tafsiri yake umejihalalishia kuacha kutubia. Si tayari Allah akakuandikia ukosee, watubia nini sasa? Wa tarkun lil'amali salih alma'muri bihima, lakini vile vile ni kuacha kufanya amali njema ambayo umeamrishwa kuifanya. Qala walihtijaju bihima ala almasaibi hasanun liannahu yahmilu ala as-sabr walihtisab, lakini kuitumia qadari kama hoja katika misiba ni jambo zuri, sababu itakupelekea uwe na subra na utarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu. Qala min thamarati al-iman bilqada'i walqadar, na katika matunda kuiamini qada na qadar, annahu yadfa'u al-insana ila al-amali wal-intaji wal-quwwa wash-shahama, inampelekea mwanadamu kuendelea kuchapa kazi, kuzalisha, kuwa na ujasiri pia na nguvu. Qala falmujahidu fi sabilillahi yamdi fi jihadihi wala yahabu almaut. Kwa mfano anayepigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, si anaamini kwamba kufa mpaka Allah akuandikie? Hii inamfanya anasonga mbele wala haogopi kifo. Liannahu ya'lamu annahu la budda minhu, kwa sababu anajua kama kifo lazima utakufa tu, lakini Allah ndiye anayejua utakufa wapi. Kwa hiyo pressure ya nini? Na mimi niko katika haki, nasonga mbele. Wa annahu idha jaa la yuakhkhar, Na kwanza mauti atakapokuja hakuna ambaye anaweza kuyachelewesha. La yamna'u minhu husunun wala junud, si ngome wala majeshi anaweza kuzuia mtu asife, haiwezekani. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, muwapo mtakapokuwa mauti yatakusibuni hata kama mtakuwa katika ngome madhubuti. Umejifungia chumbani kwako, unakula AC, hakuna sehemu unapita upepo wa nje. Malakul mauti hazuiwi hivyo, huko huko anakuja kukuchomoa. Sasa imani hii inamfanya mtu aendelee kusonga mbele katika yale mambo ya khairi. Hawezi kuacha kufanya kitu cha khairi kwa kuogopa kitu fulani, kwa sababu anajua kilichoandikwa ndio kitakachotokea. Kwa nini wasiwasi wangu unizuie kufanya khairi? La, nataqaddam. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim, hata kama mtakuwa katika majumba yenu, wale walioandikiwa kufa watakwenda yale maeneo walioandikiwa kufa, lazima. Yaani ukijifungia ndani kwa mimi naogopa kufa, inawezekana hapo ndipo ulipoandikiwa kufa na utafia hapo hapo. Kwa hiyo mauti hayakimbiwi hata siku moja. Kina Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu walipambana kweli kweli, walitiwa ngeu za kutosha, lakini kafia kitandani Khalid ibn al-Walid. Pamoja na ujemedari huo na ujasiri, na alikuwa anatamani sana afie kwenye uwanja wa vita, kafa juu ya kitanda. Kwa hiyo unaweza ukakoswakoswa nini na nini, lakini mwisho wa siku pale ulipoandikiwa kufa ndipo utakapo kufa. Kwa hiyo ikiwa huu ndio uhalisia, Muislamu hapati tabu katika kufanya kheri, katika kusonga mbele akiogopa labda kuna mauti au la. Qala wa hakadha hinama yastashiru almujahidu hadhihi ad-dafa'at alqawiyya min al-iman bilqadar, na hivi ndivyo ambavyo yule anayepigana katika njia ya Allah akifikiria hii misukumo ya nguvu kwa mujibu wa imani yake anayoamini qadar, yamdhi fi jihadi hatta yatahaqqaqa an-nasru ala al-a'da'i wa tatawaffaru al-quwwa lil-islami wal-muslimin, anazidi kusonga mbele mpaka Waislamu wapate nguvu na wapate nusra dhidi ya maadui zao. Qala wa kadhalika bil-imani bil-qada'i wal-qadar yatawaffaru al-intaj wath-thara, lakini vile vile kwa njia ya kuiamini qada na qadar kule kuzalisha kuna kuwepo na hata utajiri utapatikana. Kaifa dhalika? Qala lianna almu'mina idha alima anna an-nasa la yadhurrunahu illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayhi wala yanfa'unahu illa bi shay'in qad katabahu Allahu lahu fa innahu lan yatawakala wala yahabu al-makhluqin wala ya'tamid alayhim wa innama yatawakkalu ala Allah wa yamdi fi tariqi al-kasbi. Mu'min anapotambua kwamba kile kinachotokea ni kwa kadari ya Allah na kwamba waja hawawezi kumdhuru ambacho Allah hajakitaka, hawawezi kumnufaisha kwa ambacho Allah hajakitaka, huyu hatojiachia wala hatawaogopa waja wala hatawategemea, bali atamtegemea Allah na atasonga mbele katika njia yake ya fantashiru. Wa idha usida binaksatin wa lam yatawaffar lahu matlubuhu, na akisibiwa na miumbo hakupata kile ambacho alikuwa anakikusudia, fa inna dhalika la yuthnihi an muwasalati aljuhud, hii haimkwazi kuendelea na juhudi zake. Wala yaqta'u minhu babul amal, wala haimkatii mlango wa matarajio. Wala yaqulu law anni fa'altu kadha kana kadha, walakinahu yaqulu qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al. Anazidi kusonga mbele. Wayamdhi fi tariqihi mutawakkilan ala Allah, anapita katika njia yake akiwa anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ma tashihi khataihi, pamoja na kujirekebisha katika pale alipokosea, wa muhasabatihi li nafsi, na kuitathmini nafsi yake. Wa bihadha yaqumu kiyanu almujtama'i wa tantadhimu masalihuhu, na kwa mwendo huu jamii itasimama vizuri na maslahi ya jamii yatapatikana. Kuamini qada na qadar ni sababu ya kuongeza na kukuza uchumi. Kwa nini? Kwa haya ambayo shekhe ameyazungumza, kwa sababu unajua biashara yako unayoifanya si kila mmoja ataridhia wewe usonge mbele upige hatua. Wako ambao hawatoridhia na watakufanyia hila, lakini unachoamini hila zao zitagonga ukuta. Kitakachonsibu ni kile ambacho Allah amekikadiria na amekiandika. Alisi kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo haya sahihi kwamba mimi namtegemea tu Allah, waja hawa wafanye watakavyofanya, litakalo nisibu mimi ni lile ambalo Allah kaliandika. Kwa hiyo mimi sisikilizi maneno ya waja wala hawatontia pressure. Tamdhi ila al-amami quduman, unapiga hatua, unasonga mbele, na kweli kitakachotokea ni kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria na amekiandika. Wa sadaqa Allahu haythu yaqul wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra walhamdulillahi rabbil alamin. Leo tumefika tamati katika msingi huu wa sita na wa mwisho katika nguzo sita za al-iman. Lakini shekhe kwenye khatima ametuwekea baadhi ya mambo muhimu ambayo yanahusiana vile vile na masala mazima ya al-i'tiqad. Al-khatima ambayo biidhni al-bari tutaanza nayo katika majlisi inayofuata. Kuna vitu vikuu viwili anavizungumzia, alwalau walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, kama ambavyo ametupa tahadhari kuhusiana na mambo ya kizushi pamoja na wazushi. Hivi ndivyo ambavyo atamalizia tungo yake, na sisi tutaanza hiyo khatma katika majlisi ijayo biidhnillahi ta'ala. Nas'aluhu subhanahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana